Sadakta kabisa. Happy new month, mtazamaji wangu wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Happy weekends, yaani tunaanza mwezi na tunaingia weekendi. Anyway, nakutakia mwezi mwema wa Disemba. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mtazamaji wangu, it seems that wafuasi wengi wa William Samoei Ruto wameanza kugundua kwamba Bwana William Samoei Ruto sio mtu ambaye ataweza kuliokoa taifa la Kenya. Wameanza kumtoroka. Tumeweza kuona hapa nchini watu wakimtoroka William Samoei Ruto. Hivi karibuni tumeweza kushuhudia aliyekuwa sapota wake mkali tena zaidi Bwana Miguna Miguna akimshambulia William Samoei Ruto. And remember, Bwana Miguna Miguna alikuwa ni icon mkubwa tena zaidi wa kuweza kuhakikisha kwamba Bwana William Samoei Ruto anapigiwa kura katika uchaguzi wa mwaka 2022. Sasa hivi Miguna ambaye anaishi Canada, tunaelewa kwamba historia yake alikuwa amefukuzwa kutoka nchini baada ya kumpigia Bwana William Samoei Ruto kampeni akashinda, William Samoei Ruto akamrejesha nchini, lakini sasa hivi yuko upande wa Canada. Na uzuri wa Miguna ni yule atakana kwamba anakusupport, akiona unafanya vibaya anakurekebisha mbio. Unaniona? Miguna ameweza kujitokeza na kuweza kupoint out kitu ambacho kinaitwa dictatorship ya William Samoei Ruto ambaye ameweza kuleta hapa nchini. Na nielewe mtazamaji wangu, kumbuka kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa ni mkono wa mbele, mstari wa mbele kuweza kumpigia Bwana William Samoei Ruto ubatu, kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kushinda. Bwana Miguna Miguna, issue yake kubwa hapa ni jinsi ambavyo Bwana William Samoei Ruto anataka kuuza some parastatals pamoja na makampuni hapa nchini. Na niona sasa hivi Bwana Miguna Miguna, he is referring William Samoei Ruto as a dictator in this Republic of Kenya, because hakuna mtu ambaye anaweza akaamua kuuza makampuni ya serikali, kuuza parastatal za serikali kama sio dictator. Katika utawala uliopita wa Rais mstaafu Mwai Kibaki hatukuweza kuona vitu kama hizo. Uhuru Kenyatta ameongoza yake 10, hatukuona vitu kama hizo. William Samoei Ruto hata hatujui kama atamaliza miaka yake 5, mwaka wa kwanza ameanza kuuza makampuni ya serikali pamoja na parastatals ambazo serikali inasimamia. Na kitu ambacho kimeweza kuchukiza Wakenya wengi kabisa ni hatua ya William Samoei Ruto kuweza kuamua kwamba anataka kuuza KICC, jumba kubwa hapa nchini, jumba ambalo liko na vyumba yani rooms 39, jumba ambalo linabeba afisi za seneta, afisi za wabunge hapa nchini, pamoja na watu mashuhuri katika serikali ya hapa nchini, pamoja na Wakenya hapa nchini kote. Ni jumba ambalo liliweza kukua commissioned, yani liliweza kufunguliwa rasmi, aliweza kuchapa kazi na rais mwanzilishi hapa nchini Mzee hayati Jomo Kenyatta. Na nielewa, na ni jumba ambalo yani tunasema kwamba ni landmark kama nini. Ni jumba ambalo limeweza liko katikati ya mji wa Nairobi, limeweza kubakana na afisi kadhaa kadhaa, kama vile ukiwa upande wa KICC unaweza ukaangalia Supreme Court, unaweza ukaangalia Office of the Finance, unaweza ukaangalia Harambee House, vitu kama hizo mtazamaji wangu. Lakini sasa Bwana William Samoei Ruto ameliweka kwenye soko pamoja na makampuni mengine na parastatals zingine 11 ziweze kuuzwa. Bwana Miguna ameweza kutuambia kwamba Moi alijaribu kuuza hivi vitu lakini hakuweza. So kwa sababu William Samoei Ruto alikuwa ni mwanafunzi wa Moi katika serikali ya Moi era, hivyo William Samoei Ruto anataka kufuata zile nyayo za Moi Daniel hapa nchini. Kwenye mtandao wake, jinsi ambavyo unaona hapo wa Twitter, Bwana Miguna Miguna Doctor akaweza kutuambia kwamba Dictator Moi Tried to sell off, into bracket akaandika sorry gift, Uhuru Park to hooligans and learned a lesson. Kenya Kwanza should study carefully before they engage in wanton destruction and disposal of public assets. Kenyans need and want visionary policies and concentrate concrete programs like the building of industries, infrastructure, public housing and universal health care that will create job and make livelihoods. Naniona, stop lighting fires everywhere. Mambo yamechemka. Huyu ni yule Miguna ambaye alikuwa na msifu William Samoei Ruto miezi michache ambayo imeweza kupita. Hii ni ishara kwamba Miguna Miguna yuko njiani kuweza kumdump William Samoei Arap Ruto kwa sababu vitu ambavyo anavifanya sio vitu vizuri. Hapa hivi Miguna Miguna anatuambia kwamba dikteta Moi alijaribu kuuza Uhuru Park, sio KICC, Uhuru Park kuelekea kwa watu wengine, lakini akaweza kujifunza lesson. Hatujui ni lesson gani yeye aliweza kujifunza. Iwapo unajua lesson ambayo Moi aliweza kujifunza kipindi ambapo alijaribu kuuza Uhuru Park, anasema kwamba Moi aliweza kujifunza lesson ambayo Kenya Kwanza wanapaswa kuweza kujifunza, na nielewa, kabla hawajaweza kujiunga katika biashara hizi za kuuza assets. Assets zinaitwaje kwa Kiswahili? Nani anajua assets? Before kuweza kuuza mali ya serikali. Assets tunaweza kusema ni mali, kabla ya kuweza kuuza mali ya serikali. Miguna akaweza kuambia uongozi wa Kenya Kwanza kwamba Wakenya wanataka watu ambao serikali ambayo iko na miradi, serikali ambayo iko na mambo mzuri, mipango mizuri, kama vile kuweza kuwajengea industries hapa nchini ili Wakenya waweze kupata ajira kule. Wakenya wanataka waweze kuundiwa infrastructures kama yani miundo msingi, kama vile kujengewa barabara, kama vile kuweza kujengewa mashule, kama vile kuweza walimu kuweza kuajiriwa, vitu kama hivyo, na pamoja na kuweza kujengewa public housing na universal health care, mambo ambayo yataweza kuchangia Wakenya waweze kupata ajira, Wakenya waweze kufaidika, wala sio kuweza kujiunga katika harakati ya kuweza kuuza assets, bidhaa za serikali. Hakuna utawala ambao umeweza kujaribu kuuza bidhaa za serikali na ukaweza kufaidika. Sasa hivi wanataka kutuambia eti kwamba KICC haiundi faida, kumaanisha usimamizi wa KICC wenyewe, wale ma managers ambao wanasimamia KICC ndio wanafaa kufutwa kwa sababu hawafanyi kazi kama haileti faida, kwa sababu KICC Nairobi, jinsi ambavyo mimi najua, kuna wale wanafunzi ambao wanatembea wa mashule, hata wazazi wanatembeza wanafunzi watoto wao kule waweze kutembea, wanalipa shilingi 300, 200, 150 kuweza kutembezwa KICC. Hiyo ni revenue, ina generate revenue. Lakini sasa just imagine hii ghorofa ambayo iko na vyumba 39 ambayo afisi ni za magavana, afisi za wabunge pamoja na watu mashuhuri katika serikali, imeweza kuuzwa kuelekea kwa watu kibinafsi, watu binafsi. Nani ambaye ana advise William Samoei Ruto? Inaonekana kwamba mtu ambaye ana advise William Samoei Ruto ameweza kulala kabisa, kwa sababu hakuna kitu ambacho utawala huu unaweza ukatuambia kwamba wataweza kuamka asubuhi na mapema waanze kuuza parastatals pamoja na makampuni ya serikali bila ya kuweza kufuata maagizo ambayo yanahitajika. Alafu Kenya Kwanza wako mstari wa mbele kuweza kutetea William Samoei Ruto na hatua yake ya kutaka kuuza hizi parastatals, kuuza imagine KLB, kuuza Kenya Pipeline, kuuza Kenya Seed. Lakini cha msingi hapa hivi ni KICC. Just imagine privatization. Miguna Miguna tena akaweza kurejea hivi. Unajua Miguna Miguna aliweza kupigia William Samoei Ruto kura, lakini sasa hivi kwenye chapisho lingine akaweza kutuambia hivi, some people Believe wrongly that if you voted for or supported a candidate for public office, then you must support everything they do or say. That will turn voters into slaves. Support is never unconditional or slavery. In fact, it fortifies one's duty to correct those they voted for if they make mistakes, loot public resources, commit murder, perform dismay, violate law, subvert the constitution, betray their oath of office, or turn against the people ultimately. We have a duty to ensure that democracy, rule of law, and justice for everyone prevails. Very nice. For the first time na agree na Bwana Miguna Miguna. Sijui kama wewe umeweza kukubaliana na yeye katika ile chapisho ambalo ameweza kuchapisha upande wa Twitter, nikiweza kukusomea kwa lugha ya Kiswahili, anasema kwamba haimaanishi eti kwamba yani watu wengi wanaamini kwamba kipindi ambapo umeweza kumpa sapoti mtu, iwapo alikuwa anagombea kiti cha urais, ubunge, useneta, alafu akapita, hauwezi ukamkosoa kipindi ambapo ameweza kuingia mamlakani. Akasema kwamba iwapo hautaweza kumkosoa yule mtu, hiyo ni njia moja kwamba wewe ni mfungwa, slave. Unaniona mtazamaji wangu? Akasema kwamba kusapoti mtu haimaanishi eti kwamba sasa hautaweza kumkosoa kipindi ambapo ameweza kukosea. In fact, yule ambaye ameweza kumsupport, for example kama Miguna Miguna aliweza kusupport William Samoei Ruto kuingia mamlakani, aliweza kusema kwamba ni duty yake kuweza kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi jinsi ambavyo inahitajika. In fact, it fortifies one's duty to correct those they voted for if they make mistakes. Kitu ambacho nimeweza kukuelezea. Or loot public resources. Go against their office oath and violate the constitution. So hapa anatuambia kwamba ameweza kujitetea mapema kwa sababu alikwisha mkosoa William Samoei Ruto katika harakati yake ya kutaka kuuza KICC. Sasa hivi anatuambia kwamba itakuwa ni vibaya tena zaidi iwapo hataweza kumkosoa William Samoei Ruto na harakati yake ya kutaka kuuza KICC, kwa sababu atakuwa sasa ana act kama mfungwa. Inaonekana kwamba Bwana Miguna Miguna ameanza kufumbuka macho, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kumtetea William Samoei Ruto. Anatuambia vile vile kwamba hawezi akasapoti mtu ambaye ameweza kuiba mali ya serikali. Sasa hivi ukiweza kuangalia mali ambayo yamepotea, tuko na edible oil ambayo ni ya 9.2 bilioni imeweza kupotea na iliweza kuagizwa na Moses Kuria. Ndio maana siku hizi Moses Kuria ameweza kufiata ulimi. Tuko na Ann Njeri Njoroge yule ambaye aliweza kuagiza mafuta ya 17 billion, pesa ambazo ni za mwananchi, kwa sababu ameweza kukua traced na imesemekana kwamba serikali ndiyo iliweza kumsponsor. Pesa za mwananchi zinatumika vibaya. William Samoei Ruto kutoka hapa nchini kutangatanga katika rubaa za kimataifa, hiyo ni kutumia pesa za wananchi vibaya, going against the oath of office. Unaona siku hizi anateua watu katika sekta mbalimbali akifuatilia kitu ambacho kinaitwa ukabila. Anyway, do you agree mtazamaji wangu na Bwana Miguna Miguna kwamba William Samoei Ruto has turned to be a dictator? Do you agree with Miguna Miguna? Kama umeweza kukubaliana naye, ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia wazo lako, kwa sababu nimekuwa ama nimeweza kuona some comments online zikisema kwamba Miguna Miguna sasa hivi kitu ambacho kimehitajika ama kimeweza kusalia ni utawala wa Bwana William Samoei Ruto uweze kumwekea red flag. Eti kwamba watamwekea red flag kwa sababu ameweza kuambia William Samoei Ruto ukweli kwamba kuuza KICC hiyo ni dictatorship, jinsi ambavyo Mzee Moi alijaribu kuuza Uhuru Park na akaweza kumwambia kwamba imaanishi tu kwamba kipindi ambapo niliweza kukuchagua sitaweza kukukosoa. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usicheze mbali, tupatane kwa kanda ijayo.